Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Habari ni habari tu. Salamu kwako wewe rafiki ambaye sasa hivi huko hapo unatazama kupitia Gen X Online TV na unatamani kujua mengi haswa ya kimichezo na masuala ya kimichezo, hapa ndiyo sehemu yake. Ukifahamu kuwa kuna mechi nyingi ambazo zinachezeka za CAF Champions League katika barani hili, bara letu la Afrika. Kuna mechi kadhaa ambazo leo siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2021 zinachezeka. Moja ya mechi kubwa au mechi dabi ambayo tunaisubiria au tunasubiri muda si mrefu kuanza ni kati ya Simba ambao watawakaribisha timu ya Al Ahly kutokea kule kwa mafarao, nazungumzia Misri. Ni mchezo ambao kiukweli una wapinzani wengi ambao wanatamani kuutazama, lakini pia vile vile una wafuasi wengi ambao wapo kwa kutegea masikio, lakini pia vile vile kwa kutoa mboni zao kupata kufahamu mchezo huu utamalizika vipi. Hii ni kombe la Afrika ambalo sisi tunaita CAF Champions League. Ni mchezo wa pili katika hatua hii ya makundi, ambapo mchezo wa kwanza kwa upande wa Simba walikutana na AS Vita, ambapo kule Kongo ulichezeka na Simba waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 kwa mkwaju wa penati. Na upande wa Al Ahly pia nao mchezo wao wa kwanza walicheza na Al Merrikh, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa timu ya Al Ahly kushinda kwa goli 3 kwa pointi 3 pia. Mchezo ambao ulikuwepo umechezeka nyumbani kwa Al Ahly, ambapo sasa katika mchezo huu Al Ahly ameamua kuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Historia kubwa ya timu hizi mbili kati ya Simba na timu ya Al Ahly ni kwamba Al Ahly wamekutana na Simba michezo mingi tu, lakini mchezo wao wa mwisho ulikuwa ni mwaka 2019, ambapo mchezo ulimalizika kwa timu ya Al Ahly mechi ya kwanza kushinda kwa goli 5 kwa nunge, yani sifuri, wenyewe wanakuambia alhamsa kabisa, walifungwa goli zao 5 Simba, na ni mchezo ambao walikuwa wenye kutengeneza maumivu sana kwa upande wao, lakini kwa sababu walikuwa ugenini walijipanga. Na mchezo wa mwisho wa hao walikutana tena katika kundi hilo hilo, walikutana katika mchezo wa mwisho ambao walichezeka pale kwa Mkapa, na timu ya Simba waliweza kushinda goli 1, goli ambalo alishinda Kagere. Mechi ambazo hawa wawili wamekutana, kiukweli Simba wakiwa nyumbani walikuwa wana pressure, lakini pia vile vile walikuwa ni mchezo ambao walikuwa wakitafuta pointi tatu muhimu ili mradi kusonga mbele katika kuingia hatua ya robo finali. Kitu ambacho usichokifahamu ni kwamba timu ya Al Ahly ndio timu ambayo sasa hivi ni kubwa katika bara la Afrika, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa inawakilisha Afrika katika lile kombe la mabara ya timu za klabu ambazo zinacheza kombe la mabara, ambapo mechi yao ya mwisho waliweza kucheza na timu ya Bayern Munich na walipoteza kwa goli 2. Sasa wewe mwenyewe unaweza kuangalia ratio hapo au uwiano kati ya timu ya Simba na timu ya Al Ahly. Kama Al Ahly alicheza na Bayern Munich na aliweza kufungwa goli 2, je, timu ya Simba ikicheza na timu ya Al Ahly kupo vipi hapo kwamba Al Ahly anaweza akamfunga Simba ingawa yuko kwake, lakini pia vile vile kuna ile unasemaga moto wa au unasema kama moto au kauli mbiu ambayo Simba wanaitumia katika mchezo huu ambayo inaitwa Toto wa Point of No Return. Hii inawapa nguvu na tumemwona msemaji wa timu ya Simba Haji Manara akiwa anaihamasisha zaidi ya mara moja kwamba ni kitu ambacho lazima kwao wakitumie ili mradi waweze kupata ushindi. Usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Na kukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment ili uweze kutazama huu mchezo live kabisa.